Eneo la Kwambiu, mita chache kutoka barabara inayounganisha mtaa wa Ruaka na Limuru, ni shamba la Steven Mwanzia. Ni mkulima hodari wa matunda asilia na mtaalamu mwenye tajriba ya muda mrefu. Maarufu kwa Kiingereza kama wild gooseberries ama golden berries, wengi wanayafahamu kama matunda ya mwituni. Ila kwa Mwanzia, bukini ni dhahabu anayotaja imesahaulika.
Gooseberry fruit. It is a plant that has been forgotten from our communities. Because like our grandparents, they used to eat this from the forests.
Shamba lake, ingawa ni la kukodisha, lina mseto wa matunda na yanayovutia zaidi ni aina ya bukini. Amesafiri nje ya nchi kama vile Rwanda kutoa ushauri nasaha kuhusu matunda haya yenye utajiri kiafya na thamani. Alianza na ekari 5 pekee na kufikia sasa chini ya kampuni yake ya Sunberry Berry anayalima katika zaidi ya ekari 20.
500 plants for 1 acre. So, and for that, we normally plant like 3 acres per section. And then we wait like a 3 months. Then after that six months, then we normally start harvesting through using our hands with a good labors that we normally train those workers how they are supposed to harvest. Before you uproot that plant, it is supposed to take 2 years. At the summer, where you can harvest 4 tons per acre. And so I'm trying to think, like from next year, we are going to the full value addition.
Akiwapa vijana motisha kuingilia kilimo, mkulima huyu anakiri siri ya ajira shambani ipo kwa matunda asilia yaliyosahaulika.